Nyinyi wa ndugu zangu wapumbafu wa Galatia. Hii terme yenye anautiliser hapa hivi, watu wasiokuwa na akili, normalement iko tofauti na terme ambayo Yesu aliutiliser mu Matthieu chapitre 7. Mu Matthieu chapitre 7 verset ya 26, Yesu alisema ya kwamba mtu akisikia maneno yangu na asiyatende anakuwa kama mtu mpumbafu, une personne insensée, ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Na terme yenye Yesu ameutiliser pale ina mukigriki inamaanisha moros. Moros inamaanisha mtu mwenye iko détraqué mental, mtu mwenye hana akili. Menye Paulo anautiliser hapa hivi mu verset ya kwanza ya Galates chapitre 3 ni terme tofauti yenye nasignifie kitu tofauti sana. Anasema msiokuwa na akili. Terme yenye anautiliser pale anoetos. Anoetos mukigreki inamaanisha mtu normalement mwenye iko na akili, iko na faculté intellectuelle za mzima, mais iko incapable kuziutiliser. En d'autres termes, anafanya kwa utashi wake décision ya kutoutiliser akili yenye Mungu alimuumba nayo.